Tena majaliwa yake Mwenyezi Mungu yanatukutanisha tena hapa mahala ambapo maisha hubadilika kama vile ambavyo unavyolamba karata tu. Wakati wa kulilamba dume umefika sasa, na wewe uweze kufanya kile kinachofanyika. Kwa wale wanaocheza albastini wanajua kutoka mrithi unatolewa hapa Tatu Mzuka. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua, majina mengi kabisa akithibitisha kile ambacho ninachokifanya hapa. Hapa kuna milioni 50. Siku zote nimekuwa nikiwaambia vyema kabisa, milioni 50 iko kwenye vibao hivi hapa vyekundu na vya njano. Wakati ni wako. Lakini namna gani ambavyo unaweza kucheza Tatu Mzuka? Namna ya kucheza kama ambavyo ilivyokuwa ni rahisi tu. Kwa Tigo unapiga nyota 150 nyota 01 alama reli. Unaenda namba 4 pale lipa bili. Hii itakuwa inakupa nafasi wewe ya kuweza kufanya vizuri sana. Lakini kikubwa unaenda namba 3 pale, namba ya kampuni sio 555111. Kumbukumbu namba kama ambavyo nilivyokuambia ni namba zako tatu za bahati. Utachagua wewe, hata kama nyumba yenu ya namba, yani na nyumba yenu namba 137, tia hata hizo. Wewe unafanya vyovyote vile ambavyo inavyowezekana, na mimi nikwambie tu mpunga huu hapa unakuhisi. Wewe bonyeza okay pale kuthibitisha muamala, goma linaamka hivyo hivyo.
Tunajua una ndoto ya kumiliki biashara ya kibabe zaidi.
Oh yeah.
Na tunajua umekuwa ukitamani kutimiza ndoto hiyo kwa muda mrefu.
Aha.
Lakini mtaji umekuwa changamoto kubwa. Sasa basi, tumekusikia na tunatekeleza. Tatu Mzuka inakupa thamani ya buku lako kwa kukuletea ushindi wa zaidi ya milioni 200 kwa mwezi mzima. Kila tiketi unayoshiriki inakupa uhakika wa kushinda hadi milioni 50 inayotoka kila Jumamosi saa 3 usiku kwenye Mzuka Jackpot hapa hapa ITV. Zaidi ya hilo ni kwamba bado tunaendelea kumwaga ushindi wa 200,000 hadi milioni 6 kila baada ya dakika 5. Na kama hilo halitoshi, zile milioni 5 za bure kabisa kila siku saa 2 usiku zipo pale pale. Hii yote ni katika kuhakikisha unatimiza ndoto zako mapema kabla hata kufikia nusu mwaka. Tuma shilingi 1000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, tunaupiga mwingi.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Bwana, namba yetu leo ya bahati ni 633 633. Mwenye tiketi namba 0 M M W B A. Huyu ndiye mshindi wangu wa kwanza aliyeingia kwenye draw leo kuja kubahatisha bahati yake hapa kuiokota milioni 50. Twende tukamsikie. Nani leo anachukua
Halo?
Hello?
Halo?
Habari yako bwana?
Salama.
Kweli salama. Zembwela hapa kutoka Tatu Mzuka.
Ndio.
Nani mwenzangu na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Arusha.
Jikaze kidogo, kutoka Arusha sehemu gani?
Arusha mjini.
Eh bwana. Sasa tiketi yako imechaguliwa hapa kwenye draw na mimi ndio nachezesha draw. Wakati umefika.
Ndio.
Nisikilize kwa utulivu hapo ulipo.
Nakusikia.
Uko karibu na TV?
Hapana, niko nje ya TV.
Sio mbaya, sio mbaya, muda wako wa hela. Sasa hapa nilipo
Ndio.
kuna vibao vyekundu na vibao vya njano.
Ndio. Ndio.
Vibao vyekundu vina namba 1, 2, 3.
Ndio.
Na vibao vya njano kuna namba 1, 2, 3.
Ndio.
Na hapa katika hizi namba zilizokuwepo kuna milioni 50.
Ndio.
Unachagua kibao cha rangi gani na namba ngapi?
Naenda kule kwenye kibao cha njano nachagua namba 2.
Hey, ebane! Ebane!
Baba.
Namba 2 eh?
Namba 2.
Namba? Hey. Sasa bwana, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Umejishindia shilingi milioni 5.
Ah, yaamini. Ya.
Amini baba, amini mwanaume, amini. Milioni 5.
Asante sana. Asante sana.
Uko eneo gani saizi?
Niko hapa stendi hapa.
Stendi ipi kuu au stendi ya Ngulelo, kambi ya chupa, maji ya chai?
Stendi kuu, stendi kuu.
Stendi kuu.
Ndio.
Waambie waliokuzunguka kupitia Tatu Mzuka, Zembwela amenitangazia nimeshinda milioni 5.
Ndio.
Nikumbushe jina lako vizuri, umesema unaitwa nani?
Matayo Israeli Laiza.
Matayo Israeli.
Israeli Laiza.
Bwana Laiza, wewe ni Mmasai eh?
Mimi ni Masai.
Keyadoi.
Sida inale.
Kanabo.
Sida izembwela. Keya.
Keyadoi. Sidai tokonyi.
Kitukul.
Hamna shida bwana, pamoja sana Laiza.
Asante sana.
Asante sana, endelea kupiga mwingi, cheza na Tatu Mzuka.
Aya.
Mwenye tiketi namba Z6VZLV. Mwenye hela yake kanasa. Baba siala.
Halo.
Halo.
Eh.
Mambo?
Safi kwema.
Utakuwaje sio kwema na mama masuala ya hela. Unaitwa nani?
Ninaitwa Ivan Simoni Nonya.
Rudia kidogo.
Ivan Simoni Nonya.
Nonya.
Eh.
Unachezaga Tatu Mzuka?
Eh.
Mimi naitwa Zembwela.
Sawa sawa, nakupata.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Sasa Sinonya,
Eh.
shughuli hapa ni yako bwana.
Eh.
Nina vibao namba 1, 2, 3 upande wa nyekundu.
Eh.
Naomba uchague moja kati ya hizi namba bwana mkubwa.
Namba 3.
Namba?
3.
Toba. Sinonya,
Naam.
nakutangazia.
Naam.
Sinonya, umejishindia shilingi milioni 10 kutoka Tatu Mzuka.
Asante, asante, asante. Asante, nashukuru.
Ushawahi kushika milioni Sinonya?
Sijawahi kufika huko.
Hujawahi?
Sijawahi.
Utaifanyia nini hela Sinonya?
Hiyo mimi nitatafuta sehemu ya kununua kiwanja. Nitaboresha biashara yangu, nitasomesha watoto. Eh.
Pamoja sana mwanangu.
Haya, naipataje sasa?
Sinonya, wewe kabila gani?
Naam. Ni Mgogo.
Mgogo.
Eh.
Ulimswanu?
Swanu nyenye bao.
Wadodo liwa swanu?
Azwanu.
Wakusaka chichi yagwe.
Autaka kulia.
Magobole ndio haya Sinonya, magobole ndio haya umeyapata.
Asante, asante.
Shukrani sana Sinonya.
Sawa.
Tunaendelea kama kawaida yetu kuwabadilishia Watanzania maisha yao, na tumekuwa tukifanya hivyo katika muda wote. Nikwambie tu kwa dhati mpaka leo tarehe 20 hii hapa 2022 tayari sisi kama Tatu Mzuka najipiga kidali kwa sababu nina uhakika na ninachokinena na nina asilimia kubwa kwamba tayari nimeshafanya kwenye jackpot kwa kiwango cha kutosha. Tumeshakabidhi Watanzania zaidi ya shilingi milioni 100, washindi 15 tukiwa tumeweza kuwapatia milioni 100 zikiwa zimeenda kwao. Leo niko na vidume viwili hivi, nitakuja kukwambia mambo matamu sana yanayopatikana hapa. Hawa ni washindi wangu wa milioni 10 kila mmoja, na mimi nikiwa balozi namba 1 kabisa wa Tatu Mzuka. Mabwana kila mmoja ameshinda milioni 10, na leo nitawakabidhi hapa mfano wa hundi ya kiwango cha pesa ambacho wameweza kujishindia.
Mimi kwa majina naitwa Grayson Jairos Kilando. Ni mzaliwa wa Iringa, ila nafanya kazi Dar es Salaam. Wakati nimecheza Tatu Mzuka, nilitangaziwa nimeshinda milioni 10 nikiwa Mbweni. Nilipopokea hizo taarifa kweli nilifurahi, na jambo la kwanza nilishukuru sana Mungu.
Baada ya kupewa hizo taarifa zote nilizikubali, lakini baada ya hapo nikatoka nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, cha kwanza kabisa nilipigiwa simu na ndugu zangu kwamba bwana, tumesikia umeshinda. Kaambia hata mimi nimepigia simu lakini bado sijaamini. Lakini kupitia leo baada ya kuitwa hapa nimeamini ni kweli. Lakini hiyo shilingi milioni 10 malengo ambayo nitakayofanyia, nitanunua kiwanja na nyingine nitaendeleza kwenye mambo ya kilimo.
Naitwa Justin John Maro, natokea mkoa wa Kilimanjaro, ila ni mkazi wa Mbagala hapa Dar es Salaam. Tatu Mzuka nimecheza kama mara 5 tangu mwaka huu umeanza. Mara ya 5 ndio nimepata milioni 10. Kikubwa kabisa namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo milioni 10 yenyewe sikuwahi kuishika. Kwa kuwa nimepata milioni 10, nashukuru itanisaidia kutatua changamoto zangu, pamoja na kwamba bado na mimi ni mgonjwa. Lakini niwaambie tu wa Tanzania, Tatu Mzuka ni mchezo wa kweli, tena kweli kabisa, na unatatua matatizo ya Tanzania. Kwa hiyo tucheze Tatu Mzuka kwa wingi, tutapata milioni 50, milioni 10 zinapatikana kwa wingi kabisa. Swala la matibabu halipo kwa sababu nishapata matibabu. Ila hiyo milioni 10, mimi ni dereva, naendesha gari ya mzigo, ila gari yenyewe sio ya kwangu, ya mdogo wangu. Kwa hiyo milioni 10 nafikiri moja kwa moja nitaielekeza kwenye kupata gari yangu mimi mwenyewe ili iweze kutatua changamoto zangu za maisha.
Je, ikiwa upande huu wa njano wangechagua namba 1, unadhani wangekuwa wamepata kiasi gani? Mungu huyu, milioni 30. Ungechagua namba 3 upande huu wa njano Amsa. Ingetokea angechagua namba 1, Alba, milioni 40. Ingechagua namba 2, je? Wewe milioni 20. Cheza Tatu Mzuka. Tutakutana hapa kila Jumamosi saa 3 usiku hapa hapa ITV, nikiyafanya mengi kabisa. Draw hii ikiwa imezunguka hapa na milioni 50, nami nikija hapa nikikusisitiza cheza kadri uwezavyo, ushindi huu mikononi mwako.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.